Kwa mfano mtu ako na mtoto Amerika na client amekuja akatuambia kwamba hataki pesa ambazo zinatumanwa kutoka Amerika zikaweze kufaidi ile familia.
Familia.
So tunaangalia huyu mtoto ambaye ako Amerika anampenda baba ama anampenda mama, because we were able to discern
Oh.
kwamba anampenda nani. Sasa ule ambaye anapenda, kama ni mama ama ni baba, anatupiwa ugonjwa. So hiyo ugonjwa ni ili kwamba ikule pesa ambazo zinakuja kutoka majuu.
Umesema you are able to discern that huyu mtu anapenda mtu fulani kwa hiyo familia.
Yes. Yes, huyu mtu anampenda fulani katika hiyo familia. Kama umewahi kusikia juogi. Yeah, so witches, we were able to know that. And that is why I even ask people today who are born again, wamwambie Mungu kwamba awapatie discerning spirit. So hata kule kwa nilikokuwa, we could be able to discern. So kama ni ugonjwa ya kumaliza tu pesa ambazo zinatoka ng'ambo, ilikuwa inapangiwa mpaka matarehe ambayo hiyo pesa inaingia. So unaweza hata mtu ni mgonjwa kuanzia tarehe 25, mama ni mgonjwa ama dada ama hata mtoto wao ni mgonjwa kuanzia like 5 days before ama hata one week before.
Ndio pesa ikikap inakata hiyo ugonjwa.
So hii pesa ikikuja inapata kama tayari hawa washakopesha kopesha, so inaingia kwa matibabu na itaenda hivyo. The moment hii pesa inaisha na ile ugonjwa inapotea. Kwa mfano, huyu amekuja akatuambia ya kwamba hataki mtoto wa fulani agraduate. Huyo mtoto atakuwa ugonjwa wake unakuja tu ile wakati ambapo anakaribia kufanya mtihani, inakuwa programmed hivyo. And that is why you will find out that there are people who are in campus more than 5 years, they have never graduated. Every time akikaribia kugraduate, something will happen. So what happens is that ugonjwa ulikuwa unatumwa, lengo lake ni gani? Kuna magonjwa ambayo sio ya kuua, pengine ni ugonjwa tu ili kwamba huyu mwanamke aachane na mume wake. Kuna ugonjwa wa kutumiwa familia waachane. Kwa mfano, mwanaume anyang'anywe nguvu za kiume, that is just one. Ama
Hiyo ni moja tu.
mama atumiwe hedhi
Atumiwe
ile monthly period yenye aishi,
ananyesha tu continuous.
ananyesha continuously hadi huyu mzee anakuja kutoka.
Amechoka.
The moment huyu mzee amechoka na ametoka, ako tu sawa. So ilikuwa inalingana na lengo la hiyo ugonjwa. And most sicknesses before zikuje ziue mtu, unapatanga kwamba ile lengo la hiyo imeisha. So ugonjwa ulikuwa unatumana kulingana na kile ambacho mtu client anataka aje.
Client anatakaje?
Maybe hataki huyu mtoto asome, kwa hivyo ni ugonjwa ya kumfanya huyu mtoto asisome. Hataki huyu mwanamke aoleke, ni ugonjwa ambao utafanya kwamba hata harufu ni ugonjwa. You see, ukiingia kwa hoteli unapewanga menu. Where if you came to where we were with Okello, kulikuwa na ile unaambiwa, ebu if you don't have any idea you can choose from hii nini, tunakuambia kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. So anakuja kuchagua.
Kwamba ni gani anataka yule adui wake afanyiwe. That is how we were doing witchcraft. So kuna magonjwa kama elephantitis, hiyo hedhi, ile kuumwa na kichwa kwa wakati fulani. Hata for example, kama tulikuwa hatutaki, and today ningependa niongelee vile ambavyo tulikuwa tunatumia mchanga. Mchanga, mchanga, mchanga.
Twende kazi. Eh? Mchanga tu hii.
Yes, hii mchanga. Kuna watu ambao wanateseka Nairobi kwa sababu ya mchanga uliotumiwa kwa uchawi. Sasa naomba, and please, this information that I'm giving out here, ukiitumia vibaya, God will judge you.
Oh, mtu mwingine naweza tumia bado.
'Cause I don't want, and that is why sita, and that is why sita, I won't give all the ingredients za kutumia.
You are not doing advert, yeah.
Yes.
And people wenye wanataka Akama, wanataka namba yake, watch the whole video, atapeana namba zake na huko. Unajua watu walikuwa wananipigia simu wananiambia ni mteja hapatikani, utapeana namba yenye inaingia.
Yes.
Sawa. Ehe, mchanga ilikuwa nafanyaje?
Mchanga. Kwanza nitazungumzia vile ambavyo tulikuwa tuna wafaidisha watu na mchanga, alafu nitaongea vile tulikuwa tunaharibu watu na mchanga. There are two things. So ukiniruhusu nitaongelea hii na nitaongelea hii.
Okay.
Kwa mfano, kama mtu alikuwa ako na biashara na anataka kwamba biashara yake iweze kunoga, yaani biashara yake isimame, mtu anaenda kufungua biashara. You know, it is only Christians, since I gave my life to Christ, ndio nimekuja kugundua kwamba ni Wakristo tu ndio wanaanzanga kitu, wakishaanza wanaenda kumtafuta nini, pastor. But we, the people that we had, our clients kule kwa shrine, most of them walikuwa wanakuja kwetu before waanze kufanya kile ambacho wanataka kufanya. Kwa mfano sasa, nikiingia kwa mchanga, hizi mchanga ziko tofauti. For example, kama mtu alikuwa anataka kwamba afungue biashara yake, maybe ni duka ama nini, anataka wateja, tulikuwa tunamtuma kwamba aende alete mchanga yenye ametoa kwa police station, eh? Ile amechota kwa police station ama kwa hospitali, ile mchanga ametoa within the hospital compound.
Mnamwambia kila naende mchanga kwa police station ama kwa hospital.
Ama kwa hospital. Akuje naye. Kwa nini? Kwa sababu namba moja, police station huwa haifungwi.
Ai?
Haifungwi, it is always open.
Oh, it's always open.
Na haikosi wateja. Niwaite
Wafungwa?
Hivyo tu.
Oh, bless haikosi wateja.
Yes, haikosi wateja. Watu ambao wamekosewa na watu ambao wamekosa. So it is always a busy place. So tukisha sasa hiyo mchanga from that place, and I'm not going to share all the ingredient, maybe two or three. Sasa hii mchanga ambayo imetoka pale, another thing about nini kwa police station ni kwamba haibagui kabila, haibagui kabila. Jambo la pili, it is always open usiku mchana, unaweza ingia pale na inavuta mtu yeyote. So hiyo mchanga ikishaletwa from there, tunachukua na maji ya mtu ambaye yani ile maji imeoshewa mtu ambaye amekufa.
Ukileta mchanga, mko na maji already.
Yes. Iko.
Mumeendea wapi mochari?
Hizo ziko. Zilikuwa ziko. Why maji ambayo imeoshewa mtu ambaye amekufa? Baba, leo hii ukienda kwa mochari, hata ukampata Mjaluo amewekwa juu ya Mkikuyu hivi amemlalia, hautamsikia Mkikuyu akimwambia Mjaluo ule ambaye amekufa, hautamsikia akimwambia Mjaluo una nuka omena, songa na huko. So hiyo maji ikichukuliwa na ile mchanga, so mchanga ilikuwa inaweza toka from two places, kwa polisi ama kwa hospitali, ama mchanga ambayo imetolewa kwa hospitali, because pia hospitali haimkatai mtu. I said I'm only giving two or three ingredients. So hiyo sio, some of the time if I share this, people think that I'm still there, but
Uko sure umetoka huku kweli?
yes, I'm not.
This story is so scary.
So ile mchanga ambayo imetolewa kwa hospital compound is the same. Pia huwa hospitali haikatai mtu. Kwa hivyo nimezungumzia maji, nimezungumzia ya hospitali
Mchanga, hospitali na police station.
ama police station. Another thing that we could use, unaona hii kamba ya mtu ambaye amejinyonga, hiyo kamba ikishaletwa, kuna vile ilikuwa inachomwa kwa kara ingine hadi inabaki ni jivu. Saa hizi ajali ikifanyika hapo nje, people will come from nowhere. There are two other ingredient ambayo siwapatii, nimeachia hapo, alafu unapata kwamba hiyo kitu iko complete, inavuta watu. So please, I'm not there. So hiyo ni mchanga moja. Kuna mchanga ya boma ya mtu. So
Hii ni mchanga ya tatu sasa.
mchanga ya boma ya mtu tulikuwa tunaweza fanya watoto wa familia fulani wasikuje kwa hiyo boma, ama wajukuu wa boma fulani wasikuje kwa hiyo boma. This is what we were doing. Tunaambia ule mteja kwamba tuletee mchanga kutoka kwa hiyo boma. Alafu hiyo mchanga kuna mambo inafanyiwa, kuna magonjwa. For example, ule mtu ambaye tulitoa ugonjwa ya upele kwake, si kuna vile alikuja tukamuogesha. Tukamuogesha. Hiyo maji ilikuwa inabaki pale.
Mnaweka store bado.
Yeah, hiyo ni store pale. So what we will do, huyu mteja akisha kuja na maji ya huko, yani nini, mchanga ya ile boma, tunaimix na hii maji, alafu tunaongea nayo.
Ya upele.
Kuna vitu ambazo tulikuwa tunakula kwa mdomo. I'm not going to mention them because I did not come here to. So tukishaongea na hiyo mchanga pamoja na hii maji, tutaambia huyu jamaa hii mchanga ikaushwe, inawekwa kwa jua inakauka. Hiyo mchanga ikishakauka itarudi itupwe kwa ile boma. So inachangamana na ya ile boma, na kuna vile ambavyo imenenewa ya kwamba huyo mama ama huyo binti wa hiyo familia atakapokuja na mtoto wake kwa hii boma, mtoto wake akuwe mgonjwa, ama watoto wa hiyo boma kama ni wasichana, yeyote atakayekuwa anakuja na mtoto kwa hiyo boma, Mtoto anakuwa mgonjwa, anakuwa mgonjwa. Hao kwa sababu hawajafikiria that big, wataona kwamba weather ya kwetu imekataa watoto wetu, na itaendelea hivyo mpaka ifike that if they are ladies, mabwana zao wataanza kuwaambia ya kwamba mimi mtoto wangu hautaenda naye kwenu, kwa sababu kila wakati ukienda naye kwenu anakuanga mgonjwa.
Mtoto wetu. Kwenu.
I am not ready to be wasting my money nikitibu mtoto eti ni mgonjwa.
Na ndio watu wanakosana hivyo.
Huyo mtoto huyo utasikia ya kwamba hasa huyu mzazi akiita ule mtu, akiita watoto wake wanamwambia hapana, bwanangu alikataa, hata mimi. Ndio inaweza ikafanyiwa watoto pamoja na wajukuu. So hawa watajua ya kwamba I am not supposed to be going at home. Hivyo ndivyo wamehamishwa kwa boma wakae nje. There are some homes ambazo unapata kwamba watoto hawawezi wakafikiria kuenda nyumbani kwa sababu ya hiyo. Pia tulikuwa tunaweza tukatoa ugonjwa kwa familia fulani iende kwa familia ingine.
Before mtoe mgonjwa kwa familia fulani ende familia ingine, unaona ile mchanga ya police station unaifanyaje?
Yes. Yes. Sasa unajua nikiwaambia kila kitu.
Sema tu ndo watu wajue. Unajua ni mafunzo tu ya.
Yes. Thank you. Thank you. Sasa ile mchanga ikisha letwa kwetu, tunaichanganya na ile maji. Alafu tukishaichanganya na ile maji, tunaambia huyu kwamba hapo ambako unafanya kazi, nenda uchimbie chini, enda uchimbe floor ya hapo, uweke ile mchanga chini, ichangamane na hiyo, then ifunike. So what happens is that kazi ya hii ni kuattract vile ambavyo hospitali watu uwaga wanaingia kila wakati, hivyo ndivyo biashara ya huyu itakuwa ni iko busy kila wakati, iko very busy, kwa sababu ile mchanga hatumpatii tu hivyo. Kuna pia vile ambavyo tuna I don't know how I can call it in Swahili, but ilame, yani tunaomba hiyo maombi negative, tunainenea kabisa, kama vile ambavyo hospitali uwanga ina attract wagonjwa, hivyo ndivyo hii biashara itaenda kukua ina attract customers.
Customers. So huu ni client mwenye anataka business yake igrow.
Yes, huu ni mwenye anataka biashara yake igrow.
Ndiye mchanga hospital ama police station, nakuja mna mix na hii maji ya mochari, naenda unaweka kwa boma yako mahali business iko.
Yes. Yes. Mahali business iko. Ama hata ile kamba ya mtu ambaye amejinyonga unaweza chukua, alafu hiyo naye haikuangi na kazi mingi, tunaimix tu na like two ingredient, alafu kama ni hoteli anaenda anaifungia kwa hoteli huko mahali anapikia mahali juu anaiweka kwa juala, anaifunga anaweka pale. Acha nikwambie, ina attract ku attract.
You want to tell me hii place naendanga, ngoja nikwambie. Naenda kwa hoteli, then napata tu napenda kwenda hoteli fulani. Na kuna ingine hata baby food iko poa. Na napenda tu ile hoteli pale. Unataka kuniambia
Some of them is even a kibanda, but people will leave the city to go kwa hiyo kibanda.
kile kibanda?
Maanake inawa attract, inawavutia.
Si ati food ni tamu.
Baba. Na ndio maana mi nasema kwamba tuwe na discerning spirit, tuweze kujua. Sio hoteli zote, lakini kulingana na ile experience ambayo niko nayo na kule zingine tulikuwa tunafanyia hivyo and it was working for them. Unajua hiyo nimezungumzia tu mchanga moja.
No, Tuanze hapo please. Unaweza move ugonjwa kwa familia moja iende kwa familia nyingine.
Yes.
Please.
What happens is that maybe unaweza kupata ya kwamba kuna boma fulani watu wanakufa kufa. So mtu angekuja kwetu. Akishakuja kwetu, kuna huyu ndege anaitwa quail. Sijui kama unamfahamu.
Quail, eh.
Huyu mwenye huwa na he's very sweet. So huyo mnyama anakamatwa.
Quail. Aha.
Na tulikuwa tunamkamata na ile unaona hii ni ya ng'ombe, hii mkia. Tunaenda tunaikamata. Tukishakamata quail, tunaileta, halafu tunachukua mchanga. And that's why I'm talking about mchanga. Tunachukua mchanga ya hiyo boma. Tukishachukua mchanga ya hiyo boma, tunaifanya inakuwa kama matope. Inakuwa tunaimwagia ile matope. Tukishaimwagia tunamwagia hii quail. Tukishamwagia hii quail, si bado ile maji itabaki. Kuna kamea, I don't know how we call it in Swahili. Nitaangalia nitakwambia. In my place we were calling it mienyi, yenye unapatanga hata huko ushago mnaweza fagia nayo boma na iko na kaharufu pia, inasemekananga tunaweza fukuza mpaka umbu kwa nyumba. Sasa hiyo mimea ikishaletwa itawekwa kwa hii maji hii yenye imechafuliwa, hii inakaa matope. Alafu kuna some rituals tunafanya tukichapa hiyo boma. Alafu tukishachapa hiyo boma tutamwachilia huyu quail aende mahali ambapo itaenda. Kwa hiyo boma itaenda itwae ya kwanza hii kifo and whatever itakuwa imehamia kule. But there were some rituals that were also involved in doing that. And that is why I'm saying I'm talking about mchanga tofauti tofauti. Kuna mchanga ya kaburi. Mchanga ya kaburi pia tulikuwa tunaweza tukatumia kuhamisha mtu kwa boma yake. I remember there was someone who came. Huyu jamaa, and you see people of this world are very wise. Huyu jamaa alikuwa amejenga nyumba mzuri sana. Alikuwa amejenga nyumba mzuri sana, lakini Ushago.
Ushago.
Brother yake akataka kumnyang'anya ile nyumba.
Kwa nini eh?
Unajua tu. Yes, so what happened ni kwamba tuliambia brother yake aende alete, because nyanya yake, baba yake, mama yake wote walikuwa wamekufa. So tukamwambia kwamba aende ile mchanga ya kaburi. Alafu hiyo mchanga ya kaburi alipoileta, tuna imix na other things that I'm not going to mention here. Alafu tukamwambia kwamba hii mchanga utaenda utairusha kwa nyumba ya ule jamaa. And when this is happening, kuna vile ambavyo tulikuwa tunaongea na the dead, wale ambao unajua huko shago unajuanga tu fulani alizikwa hapa, fulani alizikwa hapa, fulani alizikwa hapa. Tunataja yale majina. Tukishayataja na kuchukua hizo mchanga, ikienda imwagwe kwa hiyo nyumba, this person atakuwa ana amani kwa hiyo nyumba. Ndoto za kutisha, atasikia yale mapepo yakiongea na yeye. Mpaka ilifikanga wakati akaamua Aachie huyu ndugu yake. Alienda akamwambia aki so and so, mi naona tu ile boma nimeshindwa, silali usiku, kukaa ananiongelesha, nyanya ananiongelesha, wana yeah, just I can't sleep. Alafu ule jamaa anamwambia, now what you do ni kwamba so wachane na hiyo nyumba, acha nikuje niishi hapo.
Yes.
Yeah, but because you see yale mapepo, wakati ambapo we were doing tunashughulikia hiyo maneno, tulimention tu ya kwamba itamsumbua yule. So huyu anapoenda pale asumbuliki, haina shida na yeye.
Hasumbuliki.
And that is how that person left his home, akaenda akajenga boma ingine
Place ingine.
mahali pengine akakaa na huyu brother yake akapata boma, anaishi huko mpaka leo.
Mpaka leo. Na alilipa pesa ngapi ama alilipa nini?
Hasa hapo ilikuanga ni kuongea, kwa sababu acha nikwambie kenye watu hawajui, hakuna mchawi ambaye atakutibu bure. Ukiona mchawi amekuambia kwamba kuja nitakusaidia bure, anaaja na nyota yako, anaaja na nyota yako, anataka asaidie nayo
Watu wengine.
watu wengine. So hakunanga cha bure. Hata hiyo ndio maana hata mimi nilipokuwa na kifafa nikapelekwa kwa Okelo, ilikuwa lazima hiyo matibabu yangu niifanyie kazi ambayo ilikuwa ni kuchunga boma. Kumbuka tulikuwa tunaongelea mchanga, vile ambavyo mchanga.
Hebu kwanza niangalie.
Yes,
Mchanga, twende mchanga gani tena?
kuna mchanga ya njia panda, junction.
Junction.
Yes, mahali ambapo kuna huku njia, kuna huku njia, kuna huku njia, mchanga ya junction. And hii mchanga ya junction kuna vile pia tulikuwa tunaweza tukaitumia. For example, kuna watu ambao walikuwa wanakuja wanatuambia kwamba tuwatengenezee biashara, tuwatengenezee biashara zao, so ili kwamba mwizi anapokuja kuchukua kuiba kwake, huyo mwizi apatikane, kwa sababu kuna junction inamaanisha ya kwamba kama watu walikuwa wanakuja kwa fulani, lazima itakuwa kwamba wamepitia hii njia ama wamepitia ile ama ile ama ile, because it is in the junction, mahali ambapo njia zote zinakutania. So hiyo pia kuna watu ambao tulikuwa tunatumia kuwatengenezea biashara zao kupitia kwa hiyo mchanga. Ikishaletwa ile mchanga from the junction, kuna the same same quill, the same same quill, lakini wale ambao bado ni wadogo kabisa wanaletwa, wanachomwa. Wakishachomwa zinakauka. In fact kwa kwanza inawekwa kwa jua, alafu wanakuja wanachomwa kabisa. Alafu huyu jamaa ile mchanga ya junction anapoichukua, haichukui hivi na mbele, unaichukua na nyuma. And it works in different ways. I will tell us, nitawaambia. So hiyo mchanga ikishaletwa, wakati ambapo inaletwa inaokotwa, ukiokota unaiokota pamoja na ile mchanga ambayo iko pale, ina ile mchanga ambayo iko pale. Tukishaletewa tunakuja kwa boma yako na ile quill ambayo ni wachanga bado. Alafu kuna mambo ambayo tunanena, kuna hii nini, kuna ile hii tree ambayo hutoa maziwa hivi, alafu pia huwa inadunga.
In my place inaitwa something like bondo. Yeah. So ikishaletwa kuna inazikiwa kwa hii boma. Kuna maboma vitu zimezikwa mingi sana. So ikishaletwa inazikiwa kwa hii boma, na kuna mambo ambayo inatangazwa kwa hiyo boma ya kwamba yeyote ambaye atakuja kwa hii boma kuiba asifanikiwe, achanganikiwe. And do you know it is the same same thing pia karibu ikaribiane na vile ambavyo tulikuwa pia tunaweza tukaua wezi.
Ati?
Inakaribiana pia na vile ambavyo tulikuwa tunaweza tukaua wezi. But wezi sasa yao, unaona kuna hii nyumba ya mchwa hii yenye hii, kuna hiyo nyumba ya mchwa ile yenye sasa tunaisema in my place imekufa. Yaani sasa hakuna mchwa ndani, tayari iko tu hivyo. Hiyo mchanga, acha nikwambie, na hiyo nyumba ya mchwa inatumika sehemu nyingi sana. It is not a joke. So mchanga ya ile ya ndani ilikuwa ikitolewa, Tukaletewa pamoja na unaambiwa wezi. Sasa ni sasa mwizi ambaye anataka atengenezwe. Maanake pia tulikuwa tunatengeneza wezi. Kumtengeneza mwizi na maana ya kwamba huyu mwizi hatakamatwa. They can come to your home. Hata kama uko kwa nyumba usiku, wavunje mpaka mlango waingie, wakutoe kwa kitanda, wakuweke chini na hauamki. It was happening.
Wewe mwenye nyumba uamke.
Hauamki. Kwanza wakikuja, when they are coming, kama uko na umbwa ambao umefuga kwa hiyo boma, zitatoroka. They will come back tomorrow saa 7. So what happens with this one ni ile ni hiyo nini ya mchwa, nyumba ya mchwa inaletwa, ile mchanga imetolewa kwa hiyo nyumba ya mchwa. Ikishaletwa, hawa wezi ambao wanataka kuiba wanaambiwa, and they were very patient. Achana nao wenye wasikizi wenye wako na haraka, wanatafuta. Unaona hii ni watu wanatengenezanga, alafu wanaweka kwa kichwa, halafu unaweka nini juu, kama unabeba mzigo, basi hiyo ya mama ushago.
Ile ya mama hii ya ushago ile.
In fact kuna hata watu walikuwa wanaweza pewa hiyo contract na Okelo kwamba nitafutieni hiyo kitu kwa soko, itafutwe kwa soko.
Hiyo kitu.
So someone would move from hii soko to another one hadi apate ile yenye imebaki. Alafu akishaileta hiyo pamoja na unaona mahali ambapo kuna maji inapita, mahali maji inapita, kuna hii mabakio unapatanga imekwama pale. So hiyo pia inakujua, anakuja nayo. Wakisha kuja nayo, the same same thing tunachukua na ndege yoyote, watoto wa ndege yoyote tunatengeneza nayo, alafu tunakuja kwa ile mchanga ya ile boma na kuambia kwamba hao wali, hiyo ikishatengenezwa vizuri, ukipewa mnaenda mnapokaribia kwa hii boma mnaitupa, mnaitupa, mnaitupa tupa hivyo. My friend, mtaingia hapo mfanye kenye mnafanya na muondoke na muende bila kukamatwa.
Watu wamelala tu.
Watu wamelala hadi umbwa inatoroka.
And that is some of the things that we were doing there.
And I remember ilikuwa inafanyika kwa ushago kitambo. Hizo vitu mara mingi sana.
Hata saizi bado inaweza ikafanyika.
Do you remember kitambo nikiwa mdogo unapatanga kuna wezi wamekuja kwa boma fulani na kuna madogi.
Yes.
Na vitu zimeibiwa na hukusikia hata dogi kikwa. Sasa hivi venye umesema hizo zimenikumbusha. Enyewe ilikuwa na happen hivyo.
Yes. So pia acha nikwambie, na ndio ninaambia watu ambao wananunua mashamba.
Kununua, wale wananunua mashamba.
Kuna watu ambao wangekuja kwetu eti wanauza shamba, lakini shamba tunaitengeneza. Tunaitengeneza in a way that yule ambaye atainunua, kama alikuwa anaiuza 1 million, 1 million, akiuza tu hivi, yule ambaye ameinunua shida inampata haraka sana yenye inahitaji 500,000, na anakuwa kwamba hakuna mtu mwingine wa kumsaidia, hakuna mtu mwingine wa kumsaidia,
Waambie wa reduce volume kidogo.
hakuna mtu wa kumsaidia. Anamrudia mwenye amemuuzia shamba,
Aba hiyo shamba tena.
amwambie ya kwamba nimepata shida ya shilingi 500,000. Alafu anamwambia ya kwamba mimi ile pesa nishatumia, return back my shamba, nikupatie 500,000 uende umalize shida yako. So kuna watu ambao walikuwa wanafanya biashara na shamba zao in that way.
Oh. Yaani mtu anauza shamba lakini amekuja kwenu tena.
Tayari ameshakuja kwetu tukamwambia kwamba yule atakayenunua shida inaenda kumkuta ambayo itahitaji pesa fulani, hata 300,000, na tutafunga njia zake zote, asiwe na mtu mwingine ambaye anaweza kampea hiyo pesa, arudi tu kwako akurudishie.
Shamba yako. Mlifanya mambo mengi.
So hizi vitu zinafanyika. Other people wenye nasema tuchungane na wao. And please, mimi siharibu biashara ya mtu, but they used to come to our place. Watu wa Shylock.
Watu wa Shylock walikuwa wanakuja kwenu bado kwa mganga, kwa mchawi.
Yes. Yes. Kwa mchawi.
Sasa mtu wa Shylock anakuja kufanya
Sasa mtu wa Shylock alikuwa akija kwetu anatuambia kwamba yeyote atakaye niletea kitu, hata there are even some of them ambao pesa zao zilikuwa zinalala huko. Pesa zao walikuwa wanatuletea pale na Okelo zinalala.
pesa za clients.
Pesa zao tu za biashara.
Oh, Shylock anakuletea pesa zake.
Za biashara.
Mweke huko kwa shrine.
Ilal kule kwa shrine ifanyiwe mambo, itamkiwe mambo fulani. The moment imeshatamkiwa hayo maneno, wewe ili kwamba wakati ambapo utaleta speaker, because in those place where I was kulikuwa na speaker. Speaker ya 10,000 akuja akukopeshe, yani akuje akupee elfu ngapi?
Ka emergency tu.
Mbili ama 3,000. The moment huyu Shylock anapeana ile pesa, mambo yako ya kupata pesa inajifunga kabisa, mpaka inabidi sasa speaker ambayo ulikuwa umenunua
Ibaki kwa Shylock.
So please, me, I'm just sharing this as a man of God. But these were some things that we were doing when we were there, when I was there. And some of these things, kuna vitu huwezi ukasahau, kama vitu ambazo mlikuwa mnatumia nini. These are things that Christians see them as normal, but they are not normal. And I think this is why our grandmothers were very wise. Even our mothers, when we were growing up, ulikuwa unaambiwa ya kwamba ukifagia nyumba usiku usitoe hiyo mchanga yenye ulikuwa unapata inasunduliwa hapo Kwa kona, kwa kona, kwa sababu mchanga ambayo imetoka kwa nyumba ya mtu, ambayo imetolewa kwa nyumba ya mtu, kuna vile ambavyo tulikuwa tunaweza kuitumia ili kwamba ilete visirani kwa hiyo nyumba, just soil.
Sokesha kando. Kwa mlango.
Na hata kuna watu ambao tulikuwa tunaweza tukawafukuza kwa maboma kupitia kwa mchanga za hizo boma, and this is how we were doing it. Unajua some of these things, kuna watu wananiambia, "Oh, bado uko huko," and whatever, but so unaona hiyo mchanga bado ile mchanga imetolewa kwa boma, tungeichukua. Tukishaichukua, tunaenda tunaongea. Kuna hii mmea ambayo ukichapwa nayo hivi inaanza kukunini, sijui inaitwa aje. In my place kuna vile unaita, hata ukiguzwa nayo hapo unajikuna mpaka
Unajikuna, yeah.
So what happens, tulikuwa tunaweza tukaichukua, tukaiweka kwa jua mpaka ikatoa maji yake, alafu ikishatoa na maji yake tunaifanyia rituals fulani. Tukishaifanyia hiyo pamoja na ile mchanga ya ile boma, huyu mtu ambaye hatutaki arudi, huyu mtu ambaye hatutaki arudi kwa hiyo boma, tunamuitanisha na zile rituals, then tunaenda kwa bahari. And you know, Uyoma is near the lake. So tukishaenda kwa bahari, kuna vile ambavyo tutaenda tuitupe ndani ya bahari, na tunapoitupa tunasema ya kwamba vile ambavyo hii mchanga imeenda na haitarudi tena hapa, hivyo ndivyo huyu mtu. Kama kuna kitu ambacho hakikosagi katika uchawi ni maneno, mambo ambayo yanatamkwa. So ikisharushwa hivyo na kuambia huyo mtu, and at the same time tunaporusha tunaiambia ya kwamba as unstable as this lake is, so this man will be unstable.
In this combo.
Ataenda hivyo na hatawahi rudi, ama inakuwa programmed miaka fulani, acha arudi baada ya miaka fulani. Na mtu angefanyiwa hivyo akiwa na 20 years, na Okela na niambia huyu atarudi hapa akiwa na 60 years, amefukuzwa, ili kwamba by the time anarudi, apate kwamba lengo la kumpoteza tayari lishatimia, kwa sababu maybe mtu alikuwa anataka kwamba wagawe shamba. So huyu mtu akienda apotee hivyo, by the time anarudi anapata kwamba mashamba imeshagawa. So mchanga unatumika sehemu nyingi sana. Kumbuka kwamba ni kupitia kwa mchanga ya mahala ambapo mtu amekanyaga anaweza akarushiwa ugonjwa, anaweza akarushiwa ugonjwa kupitia tu kwa mahali ambapo amekanyaga. There are some people that even utapata kwamba you see, hata hii unapatanga ya kwamba mtu ni mkulima. Tungefanya uchawi that huyu mtu ng'ombe wake wasitoe maziwa.
Ng'ombe isitoe maziwa. Na maybe imezaa jana juzi.
Maybe imezaa jana juzi. So this is how it is done. Unachukua ile mkia ya ng'ombe, alafu unachukua cow dung
Ya hii ng'ombe.
ya hii ng'ombe, alafu unachukua miguu ya ule mtu ambaye huwa anaikamua.
Unachukua mguu aje mahali amekanyaga. Unachota hiyo mchanga.
Yes. Mchanga ya mahali ambapo huyu mtu anakanyaga, alafu unaenda unachukua hiyo nini, hiyo mkia ya Ya hii ng'ombe. So unajua huwa zinatoka, eh? Zikishatoka, alafu unachukua na cow dung, alafu ukisha kuja nayo, yule ambaye huwa anakamua maziwa, jina lake linatajwa na ile ng'ombe. Alafu wakati ambapo hiyo inatajwa na ile ng'ombe, kuna vile ambavyo inapandwa uoga kwa ile ng'ombe. Kenye watu huwa hawajui ni hii, ni kwamba ng'ombe akisha kuogopa,
Maziwa itoke.
Maziwa haitoki. So what will be happening is that huyu tu akifika tu hivi, akikamata tu hapo mahali pa kunyonyesha hivi, ng'ombe inastuka. So what happens is that si kwamba maziwa itatoka, but kama maziwa ilikuwa inatokanga 2 liters, itatoka half a liter. Kama ilikuwa inatoanga 3 liters, inaweza hata ikatoa a quarter liter. Na hata vile ambavyo kuna vile tungeweza kufanya ng'ombe ya mtu hata imuue. And we were using the same same hizo vitu nimehesabu na zingine sisemi so that people will not you understand that. So unapata kwamba mtu ambaye alikuwa na ng'ombe tano sita, sasa zinaanza kumletea loss, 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 mpaka anasema kwamba anaachana na hiyo kazi kabisa, maanake haitoi maziwa.
Anauza.
Anauza ama anaacha hiyo biashara. Hata mtu angefanywa aamke asubuhi aende kwa kampuni na aresign kwa makosa kidogo hivi, ama mtu anafanywa kwamba I remember there was one who came akasema kwamba yeye hataki brother yake aendelee kufanya kazi kwa sababu brother yake hamsaidii. Yes, and this is what is done. Tulienda na Okelo. Unajua mimi nilikuwa nikionyeshwa, maana as much as kama mtu amesha kufundisha umekuwa mchawi, lakini kama bado yuko, lazima una bend low, unamsikiza yeye. So this is what happens. Mnaenda baharini. Unaona kwa baharini kuna miti ambazo zimemea kwa bahari.
Those reeds.
Yes, those reeds. Hata mti wenyewe unaweza pata ya kwamba bahari imeongezeka mpaka imefikia miti. So ile mti ambayo iko ndani ya bahari, unaenda unachukua ka piece from it. Unajua kwa bahari hata kama kuna jua, kuna nini, lakini ile mti inakuanga tu baridi. Lakini nao baridi ya mtu na baridi ya baharini ni tofauti. Ukiambiwa ya kwamba nani ako na moyo baridi, it means ya kwamba even if something, even what is happening haimjalishi. Some of them wanasemanga kukua roho juu. So huyu mtu anafanywa awe roho juu. So ile mti ikishaletwa mahala ambapo huyu mtu uwaga anashuka akitoka kule ametoka, lazima iwe kwamba mahali ambapo umewahi kanyaga mguu yako iko pale. Hata kama kuna mtu ambaye pia amewahi kukanyaga pale, lakini ni wewe ndio tunakutaka. So ni wewe ndio tunakumention, ni wewe ndio tunakumention. So ile ikishaletwa inafanyiwa tu hizo ma rituals. Alafu kuna huyu I don't know if I should call it an insect. Huyu mwenye ukiguzanga hivi na ina nini inazo
Anajikoili.
Inajicoil. Huyo pia anachukuliwa, alafu anawekwa kwa kanini tu, kakarai kama imejikunja hivyo, inakaukia pale. And now when this is happening, we now pray, but now evil prayers, ya kwamba vile ambavyo roho vile ambavyo hiyo kolo huko tunaita ukolo inavyojikunja, hivyo ndivyo roho ya huyu mtu itakuwa inajikunja. And do you know, Okello hakuwa anajua Kizungu sana, so I can remember he would say ya kwamba huyu mtu akirudi mjini atakuwa tu hata akipewa kazi afanye, he will just be saying, "Wait a minute, wait a minute." And hii ndio maana, and please, and that is why at times when we judge people, some of these people is they don't know it, but we could do it. So huyu mtu kuna vile anakuwa programmed pale ya kwamba atakaporudi kule anakofanya kazi atakuwa tu ni mtu wa kuingia kwa ofisi na kuweka koti na kutoka.
Atake kazi.
Anaingia ni mtu mkubwa, is a manager, is a HR, lakini yeye atakuwa tu akiingia kwa ofisi hivi, roho yake inakufa na kazi, anaweka nini yake, because ikishakuwa programmed hivyo, lazima mkubwa wake atakuja na apate kuna kazi nyingi zimelala na huyu hayuko na iendelee hivyo na afukuzwe kazi.
Na huyo yuko.
Ulikuwa tunaweza hata tukakutumia hasira, just a slight mistake hivi unafanya na mkubwa anakuuliza na unamwambia utaki hiyo kazi na unaenda mahali unaenda, hiyo kazi inaisha hivyo,
Na unajirealize kesho.
Na unajirealize baadaye, unakuja kusema hata ujui ni kwa nini uliacha kazi. And this is something that was even being done to wives, to marriages, kuwafanya kabisa mtu tu akumbukange baadaye ya kwamba ni nini nimefanya, ni nini nilifanya, kwa nini niliacha hii kazi.
Nilikosana kwa nini?
Sasa hii tu kenye mkubwa aliniambia tu hivi, ama unawekewa tamaa ya kitu. I remember in those days kuna jamaa na ni jua. You see, in those days huyu jamaa alikuwa anafanya kazi kwa petrol station. Alifanywa akajisahau, akafikiria ako kwake. Ndio hiyo hata sio kulala, jamaa alidance.
Kalala.
Unaona ile wimbo ya nani ya Chameleone ile, si Chameleone hii, huyu nani alikuwa anatoka hapa Tanzania, sijui huku kapanda baiskeli, sijui whatever.
Mr. Nice.
Bas, mimi Mr. Nice. Jamaa alisahau kazi, alifanywa akarukwa na kichwa pale kwa nini, kwa petrol station, akajisahau, akadance, akadance, and that time magari ziko pale, na hivyo kazi yake iliisha.
Ndo mtu alivutwa juu. Okay.
So mchanga yako inaweza ikanenewa ya kwamba ikukatae na inakukataa, na vitu zinafanywa ya kwamba chochote ambacho utafanya kwa hiyo mchanga. And even these politicians pia, hata wao pia tungeweza kutumia mchanga, but most of them tulikuwa tunaweza tukatumia mchanga ya soko, mchanga ya soko center fulani ama ya ground fulani. There are people Ambao they don't even want to be in politics, but wanataka kwamba wakuwe na ushawishi ya hiyo maeneo. Mpaka some of them tulikuwa tuna wa program na uwanja fulani, as in huyu mtu hata politician akikuja kwa hiyo kijiji, politician mkubwa anaambiwa ya kwamba ukitaka ujaze uwanja fulani, mtafute fulani. Hiyo ni mtu anafanywa kukuwa na ushawishi kwa area fulani, ama politician anafanywa kukuwa na ushawishi kwa hiyo eneo, whereby ni yeye tu peke yake anaweza akasikizwa. Na hata ilikuwa inafikanga mahali mpaka unapata ya kwamba hiyo uwanja inaitanishwa na jina lake, maana ni yeye peke yake ameweza kupewa ile ushawishi wa maeneo hayo.
Yeye ndio kusema.
Yeye ndio kusema. And you see with politics, please, I know, let me talk about just a small, because we are approaching election. So in politics, kuna wale ambao walikuwa wanaweza wakakuja
Kwenu sasa kwa mganga.
Kwetu pale kwa Okelo, na hata anaweza akapatiwa si, I'm not going to mention one of them, but hayuko sahi. Alishaenda. So what happens is that yeye anaambia kwamba tunataka tukutafutie sympathy votes. How do we do it? Tunamfanya apate ajali na watu wake, nao watu waende.
Ah, watu wako wakufe. Yeye abaki.
Yeye abaki. So some people will be saying ya kwamba aki fulani amepoteza. And you know the sacrifices ambazo zilikuwa zinafanywa na hao watu, zilikuwa zinafanywa na watu. There are some things that hawezi ukajua ni wao, because we could program ya kwamba hapo mahali anaenda vita itokee.
Watu wadungane mavisu.
Yes. So unajua yeye hapo hayuko, and if is just one person anatakikana, acha huyu aende apewe pesa, na akishapewa pesa atoroke, agongwe na gari, ama wenzake wamfuate Wampige.
Wampige.
So unajua kwamba ni vitu vingine ambazo mtu ambaye hana yani mtu ambaye is not spiritual, wewe hauwezi ukajua ya kwamba hii ni fulani amefanya hivi. So in witchcraft we could do some coded things that someone is, yenye mtu hawezi akajua kwa haraka ya kwamba imetokana na hiki. So unapata kwamba hiyo mchanga ya soko ilikuwa inachukuliwa na mtu anafanywa kukua yeye ndiye kusema kwa hiyo area.
Hiyo area. So anachukua mchanga hapo anawaletea nyinyi.
Yes. Akishatuletea mchanga, tunaweza pia mwambia kwamba nenda tena utafute mchanga kwenye njia panda huku na huku na huku. Anybody that comes to that place, alafu huyu jamaa, and that is why in that kingdom where I was, Yes, where I was, hii maji ya mtu wa mochari, whatever, it's very inatumika sana.
The kingdom of darkness. Inatumika sana, ya maana sana.
Yes, basi hiyo ndio kile Kiswahili nilikuwa natafuta. Ni ya maana sana.
So utapata kwamba huyu mtu ikishaunganishwa, so utapata kwamba kwa hiyo market every time ako pale, every time ako pale ana attract watu from different places, maana pia yeye ameoga na hiyo maji. So vile ambavyo unaona kwamba nini huwa ina attract watu. Acha nikwambie, mtu anaweza kakuwa anaishi Kayole na mwenzake ni mgonjwa Umoja, but ana time ya kwenda kumuona. Lakini mtu akikufa utasikia time hadi ule ako Uganda sasa ako na nauli ya kukuja kumuona huyu mwenye amekufa. And that is why there is something about death that even in the kingdom of darkness, people, we understood. It's only that here in Christianity, I've come from the time I gave my life to Jesus, I've come to realize ya kwamba we are very lazy. We are very lazy.
Christians.
So unajua kwamba kwa mfano kama mtu alikuwa ameiba, Okela alikuwa anafanya hivi, kama umeiba, umeiba hapa, what will happen is that utakapoenda kwingine utaenda kuuliwa. Na hapo ndio nilisema kwamba kuna mchanga ya ile ya nini ya mchwa, alafu kuna hiyo mienyi. Kuna nini ingine I'm mentioning in my tribe so that some people will not get it. Ikishaletwa alafu ile maji ikisha, ile mchanga ya hapo mahali waliibia pia ikishaletwa pamoja, so unaingiza hiyo nini hiyo matawi, alafu anaanza kupiga mahali walikanyaga, mahali walikanyaga. And when he's doing this, ama when I was now doing this because I was with him, hata mimi pia nakaa ni kama naanguka, naanguka, naamka. But now inafanywa hizi vitu nyingi tulikuwa tunafanya tukiwa uchi. So yes.
Mkiwa uchi,
So when we are doing that, hata kama ni anafanya, anachapa ana hiyo nini, pap anaanguka, pap anaanguka, so that these people when they go to that place watachanganikiwa and they will be killed from that place or they will be caught from that place.
Hizi mambo ya uchawi mlikuwa mnafanya usiku.
Yes, most of them zilikuwa zinafanywa usiku, most of them, lakini kuna zile ambazo pia tungeweza kuanza mchana, lakini tunaimalizia wakati wa usiku.
Mtu akikuja sema anataka kuua mtu. Kwanza uliua watu wangapi?
Huko unajua, number one, I was not alone. We were there, and I can't mention people who died, but one thing I know is that there are people who died.
Who died?
Yes, there are people who died.
Okay.
And then with Okello sana sana pia wa watu ambao lakini lazima kukuwe na legal ground.
Legal ground. Now,
Wewe umeenda umeiba kitu ya mtu.
that's a legal ground.
Yes.
Now, hii kitu inakosa, hii uchawi inakosa kunishika aje? How much do I have to pray? Like nafaa kukaa aje so that hizo vitu zote zisinishike? Nafaa kuwa prayerful aje ama nafaa kubehave aje?
Sio tu kukuwa prayerful peke yake. Nataka niambie watu wajue. Unajua mganga anatafutanga legal ground. Na ndio
Shetani, yeah.
maana kama hauna shida na mtu na mtu alikuwa amekuja kwetu, please, I'm talking about the past.
Ah, okay.
Nipateni, I'm just giving it now as an example ili ikae real kwa sababu tuko pamoja. For example, mimi ni mchawi na wewe kuna mtu ambaye unataka
Kumroga.
kumroga na huyo mtu hana makosa.
Na ule ana makosa. Ah.
Ningekuambia kwamba nenda umchokoze,
Oh, akasirike kidogo.
akasirike. Sasa na unajua pia hakuna mwenye haezi akakasirika. But now ukitaka isikushike, acha kumweka huyo mtu hadi kesho.
Because uganga itafanyika within 24 hours. And I believe that God was very wise when he said ya kwamba mtu usiruhusu jua itue kama umekasirika.
Kama Kama umekasirika.
So jambo la kwanza ni kwamba you have to be very wise with people that you are dealing with. Uwe prayerful, be filled with the Holy Spirit, serve God, na uwe makini sana na watu ambao unaishi na wao, kwa sababu ili kwamba uchawi wa mtu ukushike, lazima iwe kwamba huyo mtu amekuzidi nguvu.
Za uchawi.
Amekuzidi nguvu. Manake hata nini, mapasta walikuwa anarogwa.
Pasta anarogwa.
Anarogwa. Anybody, no one is immune to witchcraft.
So long as hauna nguvu sana.
So long as hauna nguvu. So unafaa kuwa mtu that is very prayerful. Na pia ni ile tu because of 1, 2, 3 things ambazo zimefanyika, especially in Kenya. Kenyans don't trust pastors. Kenyans don't trust pastors. In fact, it is here in Kenya whereby watu wanachukua mpaka neno la Mungu anaiweka into comedy. So, but kuna umuhimu ya kukuwa na a spiritual covering. Do you know, most of us here, we don't take it serious. You can be saved, lakini unapata ya kwamba we unaanza biashara bila kumuhusisha Mungu, alafu ikishaenda iharibike ndio unamleta Ndio unarudi kwa Mungu.
Unarudi kwa Mungu. Oh, yeah.
Very different with people that we were serving in that kingdom. Mtu alikuwa anakuja kwanza. Anakuambia kwamba ninapanga kuanza biashara mahali fulani, niangalilie nani ambaye ni mashuhuri, ni mwanabiashara hapo mashuhuri, chukua star yake niekee, inachukuliwa inawekwa. So when you see people outside there, niliona mtu aliandika mahali kwa Facebook ya kwamba mimi I cannot just fight anybody outside there. There are people, kuna hata watu ambao and this, some of them were politicians. They could come and say ya kwamba my role model is so and so, na huyo so and so alishakufa, but alikuwa ni mtu anaheshimika. Tunamchukua, tunampeleka kwa grave ya ule mtu, tunaamsha roho ya Yeah, inamuingia yeye, alafu anaanza ku command ile nini yenye huyu mtu alikuwa na command umati.
Huyo mwenye amekufa.
So don't just see people outside there. Some of these people usisukumane na wao because kuna mahali wamekanyaga. Yes, so kuna mahali wamekanyaga. So wewe kama wewe ukitaka kwamba uchawi usikushike, and then live right with God.
Live right with God.
Yeah, live right with God.
Haya, today tulikuwa tunaongelea mambo ya mchanga, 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 mchanga. Next episode, unaona watu wanataka kuingia kuperform pale. Next episode, which is leo ni Tuesday. which is Friday.
Yes, leo ni Tuesday.
We'll be talking about hii why marriages nowadays hazikai.
What?
Marriages hazikai siku hizi. Watu wanapendana leo, wanafanya harusi leo, kesho, kesho kutwa nini. Na kwa nini harusi ikifanywa online, ikifanywa vile tunaionanga hazikai? Right?
I'll talk about that.
Yeah. Alafu mtu anachukuaje nyota? Tunataka process. Mtu anachukuaje nyota kwa mtu? Anapatia mtu mwingine.
Kwanza people should know nyota ni nini.
Nyota ni nini?
Yes.
Alright.
People need we need to start from there because even there are pastors who are saying there is nothing like nyota. Nyota, what is nyota? Tuanzie hapo and then I will share how we could take someone's star and give it to another person.
Na ulifanya hivyo?
In business,
In business.
In marriages.
Kuna watu na acha nikwambie, nyota sio moja, nyota ni tofauti. I will explain how we were doing it and I was involved.
You involved?
Yes, kwa kufanya hiyo.
Hiyo ni next episode, next episode, kwa sababu naona time pale.
Asante.
Nataka upeane namba zako pale. Watu wana complain namba zako haziingii, bro.
Pole pole. Sasa nilikuwa naomba hivi, mimi tu kusema ukweli, huduma yangu ama niseme ministry yangu imeexpand sana Uganda. Kwa hivyo ukinikosa kwa direct call, tafadhali nitafute kwa WhatsApp. Namba yangu ni 07 950 259 ama 0722 72 78 67.
Oh.
07900 50 259 ama 0722 72 78 67. Ukinikosa kwa direct call, tafadhali kwa WhatsApp hautanikosa, na Mungu awabariki.
Majina yako ni?
Samuel Akama.
Samuel Akama.
Yes.
Thank you so much, bro.
Nashukuru sana.
All right.